Hapa ni eneo bunge la Galole wilayani Tana River, mojawapo wa maeneo mengi mkoani Pwani ambayo bado yanakabiliwa na baa la njaa. Kulingana na wenyeji ni kwamba licha mvua kushuhudiwa katika maeneo kadhaa humu nchini, ardhi yao bado ni kavu, kwani kwa muda sasa hawajaweza kupata hata tone la mvua. Kutokana na hayo, wenyeji wanalazimika kutembea takriban kilomita 70 kutafuta maji, huku wakiandamana na mifugo wao, na bwawa hili ambalo pia linakaribia kukauka ndilo tegemeo lao la pekee kwa sasa.
Wanyama na binadamu tunatumia pamoja na hizo maji, na unaona hali vile sahihi iko imeanza kudidimia.
Iyo
Hakuna maji wala chakula, na kufikia sasa hatujaweza kupata msaada kutoka kwa serikali.
masaacid la'aan iyo magaalada lacag waa la keenaa, nalama siiyo, masaacidana lama siiyo.
Katika hospitali zetu pia hatupati usaidizi wowote, kwani pia hakuna dawa, asema Bi Aisha Saitun. Kando na wenyeji kuonekana wanyonge na hofu ya mkurupuko wa magonjwa ikiwakodolea macho kutokana na matumizi ya maji machafu, mifugo pia ambao ni tegemeo lao la pekee wameanza kufariki kutokana na ukosefu wa lishe.
Hakuna manyazi. Ng'ombe inatoka mbali ndio ilale siku moja njiani ifike hii maji, ikirudi hapa bila maji ilale katikati ndio ifike kwa hiyo manyazi.
Takwimu za hivi majuzi zinaonyesha kwamba asilimia 30 kati ya watu milioni 3.5 wanaoishi mkoani Pwani wanaathirika kutokana na baa la njaa na wanahitaji msaada wa dharura, huku maeneo ya Kilifi, Kinango, Malindi na Taita Taveta yakiathirika zaidi. Haya yakijiri, kampuni ya utengenezaji mafuta ya Pwani Oil ilizuru afisi za Standard Group huko Mombasa na kutoa mchango wake wa mafuta yenye thamani ya takriban shilingi nusu milioni katika kusaidia Wakenya wanaoathiriwa na baa la njaa. Zubeida Kananu, KTN Leo.